Kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanyika, tunaweza tukayaweka haya malezi au aina za walezi katika makundi manne, na kila aina ya malezi una athari katika maisha ya mtoto au tabia ya mtoto. Malezi hayo, kwanza tuna walezi wakali, lakini aina ya pili ni walezi imara, lakini pia aina ya tatu ni walezi wazembe, na aina ya nne ni walezi wasiohusika au wasiojali.
Au wazembe sasa. Hebu tuanze kufafanua kwa mmoja mmoja kwenye kila kundi.
Tukianza na hii aina ya kwanza ya walezi wakali, tunaweza tukasema hawa ni wale walezi ambao wanakuwa na sheria kali walizoziweka na wanataka watoto wao wazifuate bila kufanya majadiliano na hao watoto au kuambia ni kwa sababu gani wafuate hizo sheria. Lakini pia hawa walezi wakali ni wale ambao mtoto akienda kinyume hawana muda wa kuongea naye, wanakimbilia tu kumpa adhabu, kumpa maneno makali bila kujali hata hisia za yule mtoto anajisikia vipi au ni kwa nini amefanya kile kitu. Lakini pia hawa wazazi ni wale ambao hawawapi watoto wao nafasi. Hata mtoto akimwambia mama, ni kwa nini nifanye hivi, utashangaa tu anamwambia kwa sababu nimesema ufanye hivyo. Mimi ndio mama kwenye familia, unatakiwa unisikilize. Yaani hakupi nafasi, anaona kwa sababu wewe ni mtoto, kile anachoamua ndio hicho tu ukifuate, kitu ambacho sio sahihi. Ukiwa mlezi mkali, inamfanya mtoto wako pia anakuogopa, anashindwa hata kukueleza yale anayoyapitia, na wakati mwingine anapokosea atatafuta namna ya kujilinda, kufanya maamuzi, au anakuwa ni watu wasiochangamana, watu wasiojitenga, wanaojitenga. Lakini pia itamfanya mtoto awe muongo ili aweze kujitetea. Pengine anaweza akafanya kosa, ukamuuliza, akaanza kukudanganya kwa sababu anajua nikisema ukweli sitarekebishwa zaidi, nitambulia labda ni kutukanwa, ni kupigwa makofi, ni kutandikwa. Kwa hiyo inamfanya mtoto anakuwa anatengeneza tabia ambazo ni mbaya, anaweza akawa ni muongo, anaweza hata wengine wakafikia stage ya kuchonganisha, anamrushia mwingine mpira ili tu yeye awe salama, maana anajua huyu mzazi ni mkali, anipi nafasi ya kujitetea.
Kwa hiyo watoto ambao tunaona sasa hivi wanadanganya, hata shuleni huko wanadanganya walimu, wamefanya kosa lakini anamdanganya ama anasema sio yeye ni mwingine. Ina maana kwanza alipokuwa mdogo malezi aliyoyapata ndio imemsababishia akawa hivi.
Ya, kwa sababu ameshakuwa amezoea tu kila akifanya kitu ni atafokewa ama atapigwa. Kwa hiyo ni lazima na yeye ajilinde ili awe salama. Kwa hiyo akifanya kosa lazima apambane kwa kila njia, ajitetee ili asiingie kwenye kupigwa ama kufokewa, kwa sababu ni apewi nafasi hata ya kujieleza au kujitetea. Na hawa watoto pia wanaathirika kiasi kwamba kuna wakati kila wanachofanyiwa wanahisi tu hawatendewi haki. Kwa sababu saa nyingine mtoto anaweza akawa hata hajakosea, lakini kwa sababu wewe ni mkali, wewe umeona tu hajafanya vile ambavyo ulitarajia, umeanza kumfokea. Kwa yule mtoto hata akiwa shuleni, akiwa kwenye mazingira mengine, atajiona yeye ni mtu asiyefanyiwa haki. Kila mahali yeye mtu asiyetendewa haki, na inamuathiri sana na inamfanya ni awe mtoto asiye na furaha.